Nyanja TV habari.
Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi katika kipindi cha Mei 2024 limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 33 wanaojihusisha na makosa ya unyang'anyi ikiwa ni pamoja na uporaji hasa nyakati za usiku. Watuhumiwa hao wamekutwa na mali zinazosadikiwa kuwa ni mali za wizi ambazo ni televisheni 15, pikipiki 4 zikiwa na namba za usajili MC 247 CSG aina ya Sano LG na MC 291 DAJ Toyo na MC 763 ABR aina ya Sun LG. Kati ya hizo moja ikiwa haina namba za usajili. Vilevile jeshi la polisi mkoa wa Katavi limewakamata watuhumiwa 10 wanaojihusisha na mauaji na kuwakamata watuhumiwa wengine 29 wakiwa na pombe alamu ya moshi kiasi cha lita 125. Pia jeshi hilo limemkamata mtu mmoja kwa tuhuma za kukutwa na silaha alamu bunduki aina ya gobore na risasi zake 4. Akizungumzia matukio hayo, Kasta Ngonyani, kamanda wa polisi mkoa wa Katavi, ameeleza mafanikio ya misako na doria zinazoendelea mkoani hapo.
Polisi mkoa wa Katavi linapenda kutoa taarifa za mafanikio za operation, misako mbalimbali, doria na mafanikio ya kesi mahakamani kwa kipindi cha mwezi Mei 2024, ikiwa na lengo la kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu, ambapo tumefanikisha kuwakamata watuhumiwa 76 kwa makosa mbalimbali. Kwa kipindi tajwa hapo juu, Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 33 wakiwa na makosa ya unyang'anyi, uporaji hasa nyakati za usiku, na wamekutwa wakiwa na mali izaniwao kuwa za wizi na vielezo mbalimbali kama ifuatavyo: televisheni 13 zenye ukubwa tofauti, vipande vya madirisha aluminium, pikipiki 4. Vile vile Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 10 wanaojihusisha na matukio ya mauaji yaliyotokea kwa nyakati tofauti tofauti, ambapo mahojiano haya kwa kina na wao wamekiri kuhusika na mauaji hayo. Upelelezi unaendelea. Tukifanikisha kumaliza upelelezi, hatua za kuwapeleka mahakamani zitafuatwa. Vile vile Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi tumewakamata watuhumiwa 29 wakiwa na pombe ya moshi kiasi cha lita 125. Watuhumiwa hawa wakiwa ni watengenezaji na wauzaji wa pombe hiyo haramu. Vile vile kwa upande wa madawa ya kulevya wamekamatwa watuhumiwa watatu wakiwa na dawa za kulevya aina ya bangi gunia 4 na kete 25. Pia mtuhumiwa mmoja amekamatwa na silaha moja haramu aina ya gobole ikiwa na risasi zake 4. Wakati huo katika kuzuia ajali za barabarani kwa mwezi Mei 2024 tumefanikisha kukamata makosa mbalimbali 2199 ya usalama barabarani yamekamatwa na kutozwa faini. Madereva watatu wamefikishwa mahakamani kwa makosa ya usalama barabarani yakiwemo mwendo kasi, kuzidisha abiria na kupita gari jingine maeneo hatarishi. Katika kipindi hicho madereva wawili wamefungiwa leseni zao za udereva kwa makosa ya mwendo kasi. Jeshi la Polisi mkoa wa Katavi linawataka madereva kuendelea kutii na kufuata sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali ambazo zimekuwa zikigharimu maisha ya watu na mali zao kutokana na uzembe wa madereva.
Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, Laurent William.